Mtazamaji, hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoa wa Kagera ndani ya Manispaa ya Bukoba, na hapa tupo katika kata ya Kashai. Kitu kikubwa zaidi kilichotuleta katika kata hii ni baada ya uwepo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa mtaani juu ya baadhi ya wanawake wa kata hii ambao wanadaiwa kujihusisha katika mapenzi na wanafunzi wa shule ya Ihungo. Tumefika hapa kwa ajili ya kuongea na diwani wa kata hii ambaye atatuelezea kiundani zaidi. Je, hizi taarifa ni za kweli? Na kama ni kweli, ni hatua gani ambazo wamezichukua mpaka sasa hivi? Mimi naitwa Lameck Richard, karibu tuweze kumsikiliza.
Mimi nakushukuru. Mimi naitwa Ramadhani Rashidi Kambuga, diwani wa kata ya Kashai. Lakini nianze kusema kwamba akina mama ni wazuri sana. Lazima tukubali akina mama wengi ni wazuri kabisa, ndio mama zetu wametuzaa. Tunayo haki ya kuwaheshimu, kuwapenda na kuwathamini. Lakini wako wachache wachache ambao wanakuwa nafikiri ndivyo sivyo. Kwa hili jambo kama ulivyosikia ni kweli, nilifanya mkutano wangu wa hadhara kwenye kata yetu ya Kashai, mtaa wa Kilimahewa. Kabla kufanya mkutano wa hadhara pale kulikuwa manunguniko kutokana na shule ya Ihungo. Lakini niweke vizuri, shule ya Kahororo tuliwaalika tu kwa sababu ni majirani na ni kwa sababu ni taasisi kama Ihungo. Huko sikuwa na malalamiko nako. Maeneo ambayo kulikuwa na malalamiko ni shule ya Ihungo sekondari. Sasa imechukua muda. Awali mimi kwanza ni washukuru walimu wa Ihungo, na hii niwe mkweli kabisa, kwa sababu matukio yote tumeyapata kwa sababu ya wao wenyewe kuwa makini kwa ufuatiliaji wao. Ndio wao waliobaini wanafunzi ambao walikuwa wanavuta bangi. Wakawakamata wanafunzi wawili, wakaja ofisini kwangu kwenye kata Kashai, nikaita wasaidizi wetu pale, afisa mtendaji na polisi. Na zoezi wenyewe mimi mwenyewe ni zoezi nilisimamia mwenyewe kuhakikisha tunawapata watu ambao wanauzia bangi. Na uwezo ukaamini hata wauza bangi tuliowapata wakati huo walikuwa ni miongoni mwa akina mama. Kwa hiyo tukawapata wale watu na nafikiri tukapeleka kwenye vyombo vya sheria waendelee na utaratibu wa kisheria. Lakini la pili, yakaendelea manunguniko ya haya kwa vijana kuingia katika majumba na nini, kina mama huko maeneo ya Mtakuja, Kilimahewa. Viongozi wa serikali ya mtaa walikwenda kwenye kutana na wataalamu pale shuleni, walimu, viongozi wa chama wa ngazi ya pale, wakatoa malalamiko yao ambayo wanawaona katika mtaa ule, watoto wanapokuwemo usiku wakizagaa kufanya mambo ambayo sio rafiki. Walimu wamekuwa na jitihada za makusudi za kufuatilia hayo mambo. Ndio maana nasema nawapongeza walimu wa Ihungo kwa sababu wao wajibu wao ni kufuatilia, na wanapokea watu ambao hawajawazaa. Watoto wanatokea huko Biharamulo, kwa sababu shule ni shule ya kitaifa ile. Mwanza wapi. Kwa hiyo wanapokea watoto ambao wana malezi tofauti. Wale walimu kwa mujibu wa maelezo yao, kwa sababu wao wenyewe wamekiri hicho kitu kwamba kipo, wamekiri wao. Kwa hiyo wale walimu wanasema kila walipokuwa wanaelekea kwenda kuwapata wale vijana, basi wale vijana walishatengeneza mtandao, wanapigiwa simu, jamani mnafuatiliwa na walimu wenu, kwa hiyo wanakimbia. Kwa hiyo na wao wakawa wanajaribu kuambia wananchi kwamba si jambo zuri watoto hawa wa form 5 na form 6 na watoto wadogo. Kwa hiyo kama wanaweza kufikia mahali pakawa na hali ya mtandao, unaona ni jambo kidogo inakuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo walimu wakawa wanaomba kwamba lazima wananchi wasaidie katika hili zoezi. Sasa baada ya kuwa nimekutana nao kwenye mkutano wangu wa hadhara, nikataka na wao of course wazungumze. Wakakubali kwamba hili jambo lipo. Na wakasema wala sio hilo tu, pia wako baadhi ya wanafunzi ambao hawakuwa waaminifu. Wanachukua vitu shuleni pale, wanaiba, wachache wao wanakuja kuuza tena mtaani. Kwa unaona ni kama matukio matatu hivi. Hili la kina mama kujiingiza huko, hili la bangi ambalo lina ushahidi, lakini pia la kuchukua vitu mashuleni na kuja kuviuza mtaani. Na walimu wakasema pia wameendelea kufuatilia, wamekamata hata baadhi ya simu moja, nafikiri kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anawasiliana na mtu wa mtaani. Baada ya kupata ile simu ambayo ilikuwa na mambo sijui madogo madogo na nini sijui, nasikia mzazi mmoja akaja juu, mmechukua simu ya mwanangu, lakini hakuuliza kwa nini. Kwa nini simu ile imechukuliwa. Sasa jambo kama lile kwamba kwanza nimekuambia ni jambo la watu wachache. Kwa mfano kama watoto walikuwa wanavuta bangi ni watoto wawili kati ya wanafunzi wengi. Kwa hiyo hata tunasema inawezekana akawa mwanamke mmoja au akawa wawili, ni wachache. Na nasema waliokuwa wengi wanapongeza hili jambo kwanza kwa kufuatilia na kufahamika.
Sitaki nisemee maeneo mengine, nazungumzia yanayohusu kata yangu. Kwa hiyo hata nimekuwa napokea simu kutoka maeneo tofauti kwamba basi hata sisi kwetu tutaanza kuchukua tahadhari, kwa sababu unadili na binadamu. Mwanadamu ambaye unaweza kusema ufanye hivi akafanya vingine. Labda mimi niseme tu katika jambo hilo, nini solution? La kwanza, serikali inaweza kajenga ukuta au pengine fence. Labda kwa sababu ya ufinyu wa budget, kwa sababu ni jambo ambalo serikali inakwenda kwa budget. Na ile shule tumeweka mapesa mengi ya mabilioni. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka fedha nyingi sana pale Ihungo. Unaweza pia ukatazama swala la security. Kama pengine walinzi waliopo kwa sasa labda idadi yao ni ndogo, haiendani sambamba na mazingira, au kampuni ile pengine imekuwa chini katika swala la usimamizi, wakatazama katika swala la usalama unaboreshaje. Unajua mambo ya mapenzi ni mambo ya mtu na mtu. Unanifahamu vizuri eh? Aha. Lakini uzuri wa bahati tumeweka mitego yetu. Kwa hiyo viko vyombo vinaendelea kupambana huko. Wako mapolisi wetu wanaendelea kuhakikisha wanafuatilia nini nini na nani mahusiano, mtandao ulikuwaje. Lakini pia usisahau ukishasema jambo watu pia wanastuka. Watu wanastuka. Kwa hiyo ule uhuru uliokuwepo awali unapungua kutokana na mapokezi walivyoweza kuyapokea. Lakini tunaendelea kufuatilia na ninaamini kwa sababu ni jambo ambalo limekuwepo sasa, hatuwezi tukakosa walau njia ambazo zilikuwa zinapitwa. Kwa sababu tukishambaini mojawapo kati ya wanafunzi hao ambao walipatikana bangi, nafikiri watakuwa hawako shuleni. Hao wangekuwa shuleni tu wangetusaidia kutupa msaada, kwa sababu wangeweza kujua baada ya bangi nini kinafuata, baada ya bangi nini. Kwa hiyo, lakini kwa sababu hawako shuleni kwa sasa, nafikiri tunaendelea na utaratibu huo na tumeachia vyombo ambavyo vinahusika sasa viendelee kufanya utaratibu wa ufuatiliaji wa hilo jambo.
Ndio. Nyie kama wananchi, ni picha gani ambayo mngependa kuiona kwa upande wa kata yako hapo?
Picha ya Kashai kwa ujumla tunataka tupate picha ya maendeleo. Na ndio maana nasema katika swala la elimu nikifika hapo tunakuwa wakali. Kwa sababu naona serikali jinsi gani inaingiza mapesa mengi juu ya swala hili. Kwa hiyo akitokea watoto ambao wanaweza wakaharibu utaratibu huo, tunasema hapana, hao ni maadui zetu. Kwa sababu bila elimu hakuna chochote.
Neno lako ni lipi kwa hawa baadhi ya wananchi ambao wanajihusisha na vitendo hivi?
Ni maana ishara kwamba havikubaliki. Na tunaendelea kuwafuatilia. Yaani naamini Mungu atasaidia tutawapata. Kwa ni vitendo ambavyo havikubaliki. Na endapo tutampata na tutawapata, lazima hatua za kisheria zichukuliwe kusudi watu wengine waweze kujifunza, waweze kupata mfano. Naamini kabisa kwa asilimia. Lakini kubwa ni kwamba niombe watoto wetu wajielekeze kwenye masomo zaidi. Kwa sababu huwezi ukafanikiwa kwanza bila nidhamu. Lakini la pili, ukachanganya biashara mbili wakati mmoja. Masomo ni mfalme anajitegemea. Lazima uhakikishe wanaingia madarasani wanasoma, kusudi kesho waje wawe viongozi kama sisi na hata wawe kubwa zaidi yetu sisi. Lakini upande wa wananchi ni kuendelea kutoa wito kwamba waendelee kuchapa kazi kama anavyosema Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kama alivyokuwa anazungumza kipenzi chetu marehemu Mzee Magufuli. Kuchapa kazi. Kuchapa kazi kunamfanya mtu aepukane na vitu vingi. Kuwa mvivu na mzembe kunapelekea upate uhuru wa kufanya vitu vingine ambavyo havikubaliki. Kwa hiyo wito wangu mimi ni wananchi kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya familia zao, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya taifa na jimbo letu kwa ujumla.